Ambaye ni Lista Mokeira na vile vile Mary Makoha. Tunazungumzia hili swala kindani na kuweza kubaini ni yapi ambayo anamkumba mtoto wa kike. Labda Lista, matatizo unaweza angazia matatizo yote ambayo anamkumba mtoto wa kike humu nchini, na vile vile kama vile Bridge International mnafanya kuona kwamba mtoto wa kike anapata haki na masaibu ambayo anamkumba kwamba yote mnadhibiti.
Mtoto wa kike hukuwa na masaibu mengi.
Unaweza yataja?
Kwanza, ukeketaji.
Naam.
Kuna bado jamii ambazo wanaendelea ukeketaji, lakini kama Bridge tumekuwa na kikundi ya wamama tunaita Super Mama.
Naam.
Super Mama wamekuwa kama ni wazazi wa watoto shuleni.
Naam.
So tunaingia tukiwajulisha kwamba ukeketaji sio haki ya mtoto msichana. Ndoa za mapema, tumeanza kuhimiza mtoto msichana ya kwamba asome. Huyu mtoto msichana apate information, tunamempower. Kuna familia kuna background ziko mbalimbali.
Naam.
Tunajaribu kuhimiza huyu mtoto na tunajaribu kusupport. Tunaleta vitu kama sanitary pads kwa mashule. Super Mama kwa mashule mengi ya Bridge, unapata kazi yao ndio hiyo. Tunatambua ule mtoto amelemewa na tuna provide sanitary pads.
Naam.
Sasa hii Super Mama wamehakikisha ya kwamba equally vile mtoto mvulana anashughulikiwa, msichana pia ashughulikiwe zaidi. Tunapeana, kuna zile scholar opportunities zinakuja. We give them equal opportunities. Mtoto msichana kama ni scholarship analipiwa school fees, anaweza soma internationally or nationally.
Naam.
Na hii tunatambua, hatubagui kwamba huyu ni msichana ni mvulana. Kama sasa hivi tuko na karibu watoto 6 wasichana wako international schools. Now through the Bridge of Bridge schools wameweza kupata scholarships za hizo shule internationally.
Naam.
So tunafurahia kwamba Bridge is doing a great thing. Wanahimiza wasichana vizuri. Tuko pia na role models. Tumeweza kutenga role models kwa watoto. Kama leo tumekuwa na campaign, tumelaunch Super Girl Power campaign whereby Esther Paris, our Nairobi Women Rep, was our chief guest. Tunaeleta kama hao ndani waweze kuhimiza watoto wasichana.
Naam.
Pia mwisho tunaleta, unajua kuna vile kwa mashule tumejua kuna subjects za watoto wavulana kama technology, entrepreneurship, sciences and mathematics. Tumesema kwamba zikuwe sawa kwa watoto wote. Na watoto wetu wasichana wanafanya vizuri kwa hizo subjects. So Bridge tumeenda mbele tukihimiza watoto wasichana to go to their level and higher than the boys even.
Kwa hivyo Super Mama ni mpango wa wazazi?
Ni mpango wa wazazi ambayo tumepanga kutoka Bridge.
Aha.
Kila shule iko na Super Mama karibu watatu wanne wanashughulikia watoto pale wasichana.
Naam. Aha.
Yeah.
Bila shaka juhudi za maana sana. Maria, labda manake mtazamaji huyo kwanza, Maria ni moja ambaye ilitokana na taarifa moja ambayo tulifanya hapa kwenye KTN ambapo ilikuwa inaitwa Sex for Pads, ambapo watoto basi ama wasichana wadogo wanajihusisha kwenye ngono ili kuweza kupata sodo. Na basi ilikuwa ni mpango wake ambayo taarifa hii tuliweza kuipata, ilikuwa ni mpango wake Maria. Maria, hebu tueleze labda huu mpango huu ulikuwaje, nini ambacho ilikuwa tatizo pale, manake watoto wadogo wakijihusisha kwenye ngono kuweza kupata sodo, na vile vile changamoto ni zipi ambazo zinakumba wale watu ambao wanatafuta haki kwa mtoto wa kike?
Ni ukweli. Nilileta hiyo taarifa ya kwamba wasichana katika kaunti ya Busia walikuwa wanajihusisha kwenye ngono ili waweze kupata visodo. Na ni kwa sababu wazazi wengi hawaajibiki.
Naam.
Tumekuwa na vile visodo ambavyo vilikuwa ya kwamba vinaletwa na serikali, lakini utapata ya kwamba bado havifikii watoto mara mingi vile vimewekwa, ama shule nyingi pia hazipati.
Naam. Naam.
Kuna zile shule za day school ambazo utapata watoto hawapati. Na niliposema ya kwamba wasichana wanafanya ngono ili kupata visodo, ni kwa sababu sio mimi nilisema, ni kwa sababu tumefanya kazi na wasichana kwa muda mrefu.
Naam.
Na unaona saa hizi Busia tunaongoza hata kwa mimba za mapema. Na wasichana wenyewe wangekuja kila wakati wanakuambia sina kwa sababu ya visodo, mbona umepata mimba kwa sababu ya visodo, mbona umepatikana mahali fulani kwenye vyumba vya kulala lodging mchana, ni kwa sababu huyu mwanaume huwa ananunulia visodo. Na niliposema hivyo, nataka kukuambia haikuwa rahisi. Kwanza niliambiwa ya kwamba nimechafua jina ya kaunti na kwa kutetea mtoto wa kike.
Aha. Kwa kutetea mtoto wa kike.
Na hata kuna watu ambao walienda kwa zile mashule. Nakumbuka tulifanya shule mbili za wasichana ambapo wasichana wenyewe waliongea.
Naam.
Kuna hata mtu ambaye alienda na alitaka kupatia wale wasichana pesa.
Sasa waandamane, waandamane ya kwamba jina lao limeharibiwa sasa, na ikawa ya kwamba wasichana waende waseme ya kwamba walilazimishwa kusema, lakini kuna baadhi ya walimu walisema ni ukweli, na hata wanafunzi wenyewe walisema hawakulazimishwa, ni kwa vile tumekuwa tukifanya kazi nao kwa muda mrefu.
Ili wasiongee. Lilifanyika? Naam. Aha.
Na ulikuwa ni wakati mgumu sana, kila kitu ikafanywa ikawa ni siasa, ikawa ya kwamba ninaharibia labda mwakilishi wetu wa wanawake, ikawa ya kwamba mke wa gavana wamenikasirikia, ikawa wameenda kwenye redio na hata kusema shirika letu liwe deregistered kwa sababu tumeharibu jina ya kaunti.
Naam. Vilevile Maria, kuna kisa cha mwalimu mmoja ambaye anadaiwa kumbaka mwanafunzi katika kaunti ya Busia, na wewe ulikuwa mmoja kati ya wale mliletewa kima fulani cha pesa kwamba hili msitoe nje.
Ndiyo, na tena huo umekuwa ni mzigo sana kwangu.
Aha. Maria, ilikuwa pesa ngapi uliletewa?
Walitaka kunipatia milioni 1 ili hiyo kesi isiende mbele.
Aha. Naam.
Na nataka kusema ya kwamba hiki kisa kilipofanyika, mwalimu alipomshika mtoto sehemu zake za siri, na huyu mtoto kwanza alienda akamwambia mwalimu mwenzake, na huyu mwalimu akamwambia usiambie mtu, mwalimu wa kike akamwambia usiambie mtu, haya mambo yaishie hapa.
Naam. Aha.
Na ile kesi ilipokuja katika ofisi yangu, tulichukua hatua, tukapeleka mtoto hospitali, tukampeleka polisi, na akaandika statement, mzazi akaandika statement, na hata yule witness pia akaandika statement.
Naam. Naam.
Lakini huyu mwalimu hakushikwa. Na baada ya muda mfupi tukapata ya kwamba watu wa KNUT wameenda kwa wazazi wa yule mtoto, wamekaa na wazee, na watu wamepata pesa. Wazazi wa mtoto walipata 150,000. Wale watu pia wawakilishi wa KNUT walipata.
Naam.
Yaani kila mtu alipata chake kwa sababu ya huyu mtoto. Ni mimi tu na mkurugenzi wa elimu Busia County Mr. Rugut ambao tulikataa.
Mlikataa hongo. Aha.
Lakini huyu mtoto ametajirisha kila mtu, na hata tunaposema saa hizi hii kesi iko kotini, lakini huyu mtoto amepotea, hayuko.
Aha.
Yeah.
Naam, bila shaka mtazamaji, hayo ndio matukio na matatizo ambayo yanamkumba mtoto wa kike, ikiwa siku leo tunaangazia siku ya kitaifa ya mtoto wa kike, masaibu si haba tu ambayo yanamkumba mtoto wa kike kutoka kwa elimu, ndoa za mapema, vile vile kuna matatizo katika kupata haki kwa masaibu ambayo yanampata mtoto wa kike. Mtazamaji, hebu sasa tuangazie hii taarifa, na baada ya hayo majeni yetu tunasema asanteni sana kujiunga.